Waziri wa Afya Jenista Mhagama amekabidhi mashine 185 za uchunguzi wa kifua kikuu TB katika hafla iliyofanyika Chamwino, Dodoma. Tanzania ni ya sita duniani kwa juhudi za kupambana na TB, lakini bado ni miongoni mwa nchi 30 zenye maambukizi makubwa zikichangia asilimia 87 ya wagonjwa wa TB duniani.
Tanzania inafanya vizuri kwenye mapambano ya TB, nchi ya sita katika nchi ambazo zinafanya vizuri. Pamoja na kuwa nchi ya sita kati ya nchi zinazofanya vizuri kwenye mapambano ya TB, lakini bado tuna shida. Tunafanya vizuri kwa juhudi za kupambana, lakini bado tuko ndani ya nchi ngapi? 30 ambazo zina maambukizi makubwa. Na nchi hizi 30 zinachangia asilimia 87 ya wagonjwa wote duniani kwa mwaka 2023.
Kwa mwaka 2023 Tanzania iligundua na kutibu wagonjwa 93,250 sawa na asilimia 76 ya makadirio ya WHO ya wagonjwa 122,000.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, Tanzania ilikadiriwa kuwa na wagonjwa wapya wa kifua kikuu 122,000, ikiwa ni sawa na wagonjwa 183 katika kila kundi la watu 100,000 hapa nchini. Kwa hiyo kama tungekuwa tunajikusanya kwenye kundi la watu 100,000, takwimu hizi zilitufanya tusilale, tuanzishe mapambano ya nguvu ya kuhakikisha usalama wa afya za wananchi unakuwepo. Tanzania iliweza kugundua na kuwaweka katika matibabu wananchi 93,250. Ukiangalia takwimu hizi, juhudi za serikali zinajionyesha wazi. Ni lazima tusimame imara kuhakikisha tunapambana kwa nguvu, kwa akili yetu yote. Nchi yetu ya Tanzania iwe huru kutoka kwenye maambukizi mapya ya ugonjwa wa TB.
Serikali inalenga kuboresha utambuzi wa TB kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo ili kufikia malengo ya kutokomeza ugonjwa huo ifikapo 2030. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Joseph Isangura, Media Wire Express.